J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Kwa jina naitwa Saidi Suleiman.
Bila shaka ni shabiki wa Simba.
Unyama kindakindaki.
Sawa sawa, msimu huu unauonaje kwako?
Msimu huu kusema kweli imekuwa ni msimu mgumu sana kwa upande wetu. Kutokana na mazingira jinsi tunaoishi kuanzia wachezaji, uongozi, yani ni uongozi mbovu na wachezaji pia wabovu. Sababu uongozi unapokuwa mzuri au sio bana, na wachezaji pia wanakuja kuwa wazuri vile vile. Lakini sasa kwa mchezo ambao wametuchezea huu, kutuletea Manzuki pale kama bonye, umeona bana, hii ni kama vile sasa kama mtu anakula ugali na picha ya samaki. Unaona bana? Kwa hiyo hii ni kitu ambacho ametufanyishia kitu ambacho sio kitu kizuri sana alifanyia uongozi wetu. Wametuchezea mchezo mbaya. Wewe si unaona kama kipindi hichi wakati alivyokuja ndugu yetu Barbara, sisi tunavyotaka kwanza, mimi ninavyotaka ni sisi kama sisi uongozi wa Simba na wanachama wake na mashabiki. Tunataka Barbara pale arudi. Sababu Barbara wakati yuko Barbara kuna magoli pale, kuna mtu mmoja kuitwa nani Mlamu, kuna mtu mmoja kuitwa nani Hans Poppe. Timu ilikuwa inaenda vizuri tu. Lakini leo unashangaa baada ya kuingia ndugu yetu tu hapa mambo yote yamekuja yameharibika. Kwa hiyo sisi tunachotaka sisi Barbara arudi. Sisi Barbara katusaidia vitu vingi sana. Yule ndio CEO ambaye sisi tunamtegemea. Kwanza ni spy, anajua kumfuatilia mtu maisha yake. Alifungiwa chipu ya Haji Manara hapa anaonekana anaenda Victown. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye baada ya kumuona yule anajua kutoboa siri za ndugu zetu walichokifanya jamaa, akaona bara huyu ni kutoboa mtumbwi tu. Na kweli mtumbwi waliutoboa Barbara. Mwisho wa siku Barbara kaondoka. Alafu upande wa pili hapa, upande wa pili ndugu zetu hawa wanaitwa nini hawa? FC nani wanaitwa? Hawa ndugu zetu wa Gongowazi. Wanakuja kusema oh Barbara wakatumuliwa na Mo, watu wa chini ya kapeti sijui kinachoendelea. Kwa hiyo sisi tunachotaka hapa msimu unaokuja hawa viongozi wengine wapigwe chini, tunataka uongozi ambao logo zao zipo ndani ya damu ya yani ile logo ya Simba ipo ndani ya damu zao, ndio tunavyotaka sisi. Mimi hapo nishamaliza kiongozi.
Msimu huu kwa watani wako nadhani ubora ulikuwa wapi zaidi?
Msimu huu kwa watani wangu siwezi kusema bora alikuwa, isipokuwa ni mipango tu ambayo inatengenezwa na nini basi, lakini Yanga ni timu ya kawaida sana tu. Sababu hata tuliona ile mechi ya Kagera ile Ibra Chiro anapiga Fieda. Napiga kona jamaa, lakini kuna waandishi wetu wa nini hawa Manguchiro, kwa sababu kuna wapuliza firimbi na hawa ambao malazima ni Manguchiro. Sheikh Mwananguchiro kwa anatembea hivi kama anainuka hivi juu hivi kidogo. Ndio malazima yetu alivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wakutoa masuko sambwisi, watu wa kutoa maboko tu. Ndio maana hapa ukuta kwenye kama alivyoongea ndugu yangu ile Joni. Hakuna refari aliitwa kwenye AFCON. Wote hawa ni msafara wa mamba. Kwa hiyo wanatuharibia ligi yetu. Hii ligi iko tayari ishakuwa na ushindani mkubwa. Lakini wao wanatuharibia ligi, ligi inakuwa mbovu kabisa. Sasa sisi tunachoomba bodi ya ligi ikae iangalie, mpira ni mchezo wa champion. Champion ni sehemu ya ushindani. Ukijiona uwezo ushindani, hamia hata Kenya. Tuachie na mpira wetu tucheze hapa tujue, kwa sababu sisi tunataka mpaka hizi timu ndogo ndogo vile zinachukua hata makombe. Ndio ushindani tunaotaka kama tunavyoona kama kwenye Bundesliga. Mimi hapo ndugu yangu nimemaliza.
Oya, tuendelee kidogo. Unataka hata timu ndogo zichukue makombe, lakini watu wanawekeza, tunaona wachezaji wa kimataifa vitu kama hivyo. Hii labda ichangie ubora kwa sababu nimekuuliza kuhusu Young Africans. Msimu huu ni msimu wake wa mafanikio kwenye hata CAF Champions League. Hajawahi kufika hatua ya robo finali kwa miaka hivi karibuni. Amefika hatua ya robo finali na tumeona kile ambacho amekifanya mpaka kutolewa na Mamelodi Sundowns.
Kutolewa na Mamelodi Sundowns ile ni jumla mchezo, kwa sababu unaambiwa kana tuni tuni tudani utavyofanya na utavyofanyiwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanavifanya ndugu zetu walikuwa na labda mbele na wao hawatakuja kufanya. Kwa hiyo ndo kama hivyo nilivyokuambia. Ibra Chiro anapiga Fieda anakwambia sio goli. Manguchiro ananyanyuka anakwambia hii sio kama, lakini siku ya pili anatangaza ile ilikuwa goli wachambuzi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama alivyosema mdogo wangu pale kwamba kuna wachambuzi ambao wanatembelea bahasha za kaki ili kuipromote Yanga. Lakini Yanga ni timu ya kawaida sana tu yani. Yaani kama unakuja kwenye bleach ukisema ucheze mpira wa kawaida, Yanga anakufa nyingi hata kwa timu ndogo. Ndio maana sisi tukaitwa Simba unyama mwingi, mpira la lunyasi, mpira la chini.
Sasa mwana Simba, vipi msimu huu? Unasema Yanga ni timu ya kawaida, lakini tunaona matokeo katika derby ya ligi. Wapi nyewe mmefeli? Katika mechi zote mbili.
Dabi unajua dabi za Simba na Yanga ni kwa zitabiriki kusema kweli. Huwezi kujua kama Simba anaweza akafungwa au Yanga akafungwa. Yanga anaweza kaa nzuri lakini akafungwa na Simba mbovu. Na Simba anaweza kaa mbovu akafungwa na Yanga. Kwa hiyo ni dabi ambazo hazitabiriki Simba na Yanga.
Sawa sawa. Nini la mwisho nalo kuambia wadau wa soka, mashabiki pia?
Mashabiki na wadau wa soka, nataka kuambia mimi natakiwa uongozi wetu ukae chini na tajiri wetu Mo aangalie nani kirusi pale ambayo kaja kuizofisha Simba, afanye usajili mzuri na sisi tufanye vizuri, kwa sababu sisi ndio unyama mwingi tunafanya. Simba ndio kasababisha kutengeneza uwanja wa Mkapa wakati tunapiga Zamalek 2003. Wao wenyewe wanaelewa hicho kitu. Kwa hiyo sisi tunataka turudi katika ule unyama wetu kama ule wa mwanzo. Ili tuzidi wazidi kututambua sisi ni nani. Ndio hivyo mwandishi wangu.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.